Ebana, mambo ni gani mtazamaji wa channel ya Bio Media? Jina langu ni Official Rose D. Kwa mara nyingine tena niko katika screen ya kwako kupitia Bio Media channel nikikusogezea taarifa ambayo ajali mbaya ya gari, msanii Rose Ndauka anusurika kufa, mashabiki watoa siri ajali ya kutengeneza kiki tu mitandaoni. Mambo yamekaje kwa upande wa Rose Ndauka pamoja na ajali ambayo ameweza kuipata ikiwa ni ajali ya kutengeneza kiki? Ambatana na mimi mpaka tamati. Kuna ajali ya kiki ama mambo yamekaje? Huyu ni msanii mashuhuri wa filamu pamoja na muziki pia, Rose Ndauka kutoka nchini Tanzania. Bana, bidada huyu amepata tukio la ajali ya gari ambalo limeweza kumwacha na hisia kuu ya shukrani na kuaminika kuwa ni mkono wa Mungu tu ambao umeendelea kumnusuru na kuonyesha ukarimu wake kwenye maisha ya Rose Ndauka. Vinginevyo basi mambo yangekuwa mengine, unaambiwa. Na ajali hiyo ambayo ilimshtua sana msanii huyo maarufu imekuwa ni onyo na pia ni nafasi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi, usaidizi ambao aliweza kumpa wa dharura hiyo ambayo aliweza kuipata, si ndio? Na kupitia ukurasa official kabisa wa Instagram wa mwanamama Rose Ndauka, yeye amechapisha ujumbe wenye hisia nyingi sana za shukrani kwa Mungu wake, na katika ujumbe huo aliandika kwa maneno ya shukrani, nami ninapitia kama ambavyo yalikuwa yameandikwa. Rose Ndauka anasema, asante sana Mungu kwa kutoonekania siku zote, na kuambatanisha picha za gari lake ambalo lilipata uharibifu mkubwa sana kutokana na ajali hiyo. Na picha hizo zilionyesha hali ya gari ambalo liliharibiwa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia Rose alionyesha akiwa salama na afya njema, jambo ambalo limekuwa ni dalili tosha kwamba ni neema ya Mungu tu imeendelea kumlinda mwana mama Rose Ndauka. Pasi na hivyo basi tungeongea mengine. Na ajali hiyo basi, mtazamaji wa Bio Media, imeweza kuibua hisia tofauti tofauti miongoni mwa mashabiki na wafuasi wa msanii huyo, wengi wao wakionyesha kushangazwa na jinsi ambavyo ameweza kuokoka bila madhara makubwa katika ajali ambayo alipata. Lakini wengine wanamshukuru Mungu kwa kumlinda na kuonyesha kuwa ulinzi wake ni wa kweli na usio na mipaka siku zote. Sasa kupitia ujumbe wa Rose Ndauka ameonyesha imani yake kubwa kwa Mungu na anasisitiza kuwa licha ya changamoto na matatizo ambayo yanajitokeza katika maisha yake kila siku, ni Mungu pekee ambaye anaweza kuleta uponyaji, amani, hata ulinzi wa kweli kwenye maisha ya mtu. Ajali hiyo imekuwa ni somo kiukweli kwa mashabiki zake, lakini pia na watu wote ambao hata si mashabiki zake, kuonyesha kuwa maisha ni ya thamani sana na kwamba kila siku zawadi kutoka kwa Mungu ni pumzi. Mwanamama Rose Ndauka amekuwa ni mfano wa kuigwa kiukweli kwa kuonyesha shukrani na imani thabiti, huku akiongeza wengine pia kumwamini Mungu kwamba yeye ni mponyaji na mlinzi wakati wote. Kwa ujumla, tukio hili limeonyesha tena kuwa maisha ni ya thamani na kwamba shukrani kwa Mungu ni msingi wa furaha na amani ya kweli. Mwana mama Rose Ndauka kwa madhumuni hayo ameathirika kuwa ni msanii mwenye moyo wa shukrani, na kwa matendo yake basi anaendelea kuonyesha kuwa imani na shukrani kwa Mungu ni silaha muhimu katika maisha ya kila mmoja. Lakini kufuatia sasa tukio hili ambalo limesikitisha wengi kwa msanii Rose Ndauka ambalo limetokea siku ya jana, yeye kunusurika kifo kumeibua mjadala kiukweli mitandaoni. Kuna baadhi ya mashabiki, kama ilivyo kwamba huwezi kukubalika na watu wote, kuna baadhi ya mashabiki mitandaoni wanasema kuwa Rose Ndauka is like alikuwa anatafuta kiki tu ya ajali ili kuweza kutengeneza mazingira fulani hivi ya kuzungumziwa mitandaoni. Wanadai kwamba Rose bana ametengeneza ajali kwa sababu ukilinganisha mazingira ya gari ilivyopinduka pinduka na kupondeka vile, kwa wale ambao wamebahatika kuona angekuwa maututi, lakini mbona yupo kawaida tu, ukiangalia na muda hajatrendi mitandaoni. Kwa hiyo hii imekuwa kama imetengenezwa ili kupata nini? Kupata kuongelewa mitandaoni, ili kupata pengine matangazo aweze kupiga pesa, maana imekuwa kawaida sana wasanii wa Bongo kutengeneza connect. Mbona safi sana, ikiwa tu ni kwa ajili ya kutafuta umaarufu na kuzungumziwa na mashabiki na baadhi ya vyombo vya habari, imekuwa ni jambo la kawaida. So mashabiki bana wao wamegawanyika. Wako ambao wametoa salamu za pole kwa Rose Ndauka na kumshukuru Mungu kwa ajili ya muujiza ambao ameweza kumfanyia Rose Ndauka wa kumponya, hajaumia. Lakini wako ambao wamegawanyika na kusema bana, huyu katengeneza kiki tu ili azungumziwe. Na tamatisha kama ifuatavyo, mtazamaji mfuatiliaji wa Bio Media, juu ya uvumi wa kiki Kwa baadhi ya mashabiki, unadhani ni kweli hii ni ajali kwa Rose Ndauka au imetengenezwa kama ambavyo baadhi yetu wamekuwa kidai? Tuambie kwenye comment section juu ya hili. Sisi kama Biomedia team nzima tunatoa pole kiukweli kwa dada yetu msanii Rose Ndauka. Tunaamini basi Mungu amemponya majeraha na atarejea kwenye hali yake ya kawaida, si ndio? Lakini wewe ambaye unatazama na kutufuatilia unaweza kudondosha maoni yako. Inawezekana kiki kweli ama mambo yamekaaje, si ndio? Mimi nitapitia ujumbe wako kunako next video. Jina langu ni Official Rose D, Bio Media Channel. Una habari kapasi na gharama yoyote, nikukumbushe kushare, kulike, kucomment, itapendeza.